Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka, ruti inaendelea, watu wanaenda sehemu za kazi, lakini wakiwa humu ndani wanatoa hoja zao za msingi zinazojenga taifa letu. Na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunafungua dimba na nini leo?
Sasa hivi tunafungua dimba na mada inayosema, je, kuna haja ya kuhimiza kilimo hai?
Kuna haja ya kuhimiza kilimo hai.
Ngoja nikuulize. Hapa Dar es Salaam tunalima nini?
Kilimo vyakula
Cha nini? Wapi?
kivipi?
Ndio nikuulize, tunalima wapi?
Sehemu tofauti tofauti, watu na mashamba yao.
Kama wapi nitajiona kujua ambako unalima.
Kibaha
Kuna mashamba. Sasa hivi watu wanapigania maardhi, watu wajenge, unasema kuna mashamba.
yapo na pia hayapo Tanzania tu.
Tuendelee, tutawauliza wananchi.
Kilimo nazungumzia, si kipindi kinaangaliwa kote bibi. Kwa hiyo ni muhimu kwetu, kwa sababu inasemekana 80% ya shughuli ya Watanzania ni kilimo. Acha hii tunaonekana mjini tu, lakini asilimia nyingi, wengi tumetoka vijijini tulikuwa wakulima, wengi tumepata ada yetu kwa kulima na kupeleka, sio wote lakini exactly.
Lakini tusishindane, ngoja, kwa sababu wananchi wapo, wao ndio wataelezea.
Alright. Sasa tunajaribu kuangalia, je, kuna haja ya kuhimiza kilimo kwanza? Hao wazungu wanaita organic farming, organic farming. Kuna haja ya kuhimiza kilimo hichi. Lakini kabla tujaendelea, tufahamu kilimo hai watu wanakifahamu hawakifahamu?
Au kilimo maana yake nini?
Yeah.
Kilimo hai, yani kufuata zile taratibu za kulima kwa kutumia zile method ambazo ziko advance.
Kilimo hai kwa upande wangu mimi nadhani ni kilimo kile ambacho kinafata prosesi zote. Mtu anakuwepo na eneo yani maalum kwa ajili ya kilimo, sio kama hapa Dar, huwezi ukaniambia kwamba mtu ana shamba analima. Unakuta akilima labda analima matembele and then maji anayoyatumia ni yale direct kutoka sehemu ambazo sizo. Kwa unakuta kilimo hai ambacho wanakitumia wenzetu hasa vijijini ni kama ni maji anayatoa direct mtoni, umeona. Kwa hiyo hata mazao yake yanakuwepo na virutubisho.
Na rutuba.
Kuna faida ya kupata bidhaa ambayo ni natural 100%, haina kemikali yoyote, au hauwezi kukwepa, lazima utumie hizi?
Kukwepa huwezi kwa hapa Dar es Salaam, lakini mikoani unaweza kukwepa.
Kivipi? Ukalima kweli bila hata mbolea hizo za
Mbolea kule si zipo nyingi za asili, lakini kwa Dar es Salaam huwezi kukwepa, kwa sababu maji tunayotumia ni mengi ya viwandani, kwa sababu huwezi kupata maji masafi labda ya bomba ya nini, huwezi.
Kwa nini huwezi kukwepa?
Na hii lakini tusiongee sana kwenye maji, tuangalie vitu vinavyo virutubisho, mbolea na kadhalika. Mbolea si watu wananunua au ni natural? Unaonaje wanaofanya kilimo da?
Wananunua mbolea labda urea, wanakuzia hata mchicha, wakati mchicha ni siku 7 tu ushakuwa tayari.
Eh?
Mtu anaweka siku 7 ushakuwa tayari, mtu anaweka urea.
Mchicha siku ngapi? Unaliwa
Unafikiri ule utakuwa umefanya kazi muda gani?
Urea ni nini kwa wasiofahamu?
Mbolea.
Unakuta mtu anataka kweli alime kilimo hai, lakini anategemea nikitakapopanda huu mchicha utachukua miezi miwili ama mwezi mmoja na nusu. Hivi kwa nini situmie hii mbolea ya kisasa niweze kwa wiki moja nipate salio langu niweze kulima tena? Unakuta pa month anavuna mara 4.
kwa mwezi.
Yeah. Kwa hiyo akitumia hii mbolea ya asili labda ya ng'ombe nini nguruwe nini mambo na kadhalika, anachelewa kuingiza kipato.
Chelewa.
Na unakuta mtu ana wanafunzi anasomesha, utoa umwambia mtu kwamba mwanangu nalima mchicha mpaka ukue ndo afanyeje?
Apate ada.
Kwa hiyo mtu anaona bora tu nitumie hivi, atakayetumia akiwa affected it's okay, lakini nipate.
Alright. Mada tunayojadili ni kilimo hai na ni swala ambalo jipya labda kwa wengi mnaotazama kipindi cha Minibuzz, na hata mimi nilianza kufanya kwa ajili ya research kwa ajili ya mada hii ndo nikaifahamu vizuri, nikaanza kuwa mwangalifu. Kwa hiyo tukasema tuilete kwenu tuijadili. Kwa hiyo kama hujaanza kufahamu vizuri kilimo hai, usiwe na wasiwasi. Tumefika kwenye ile sehemu ambayo tunaita kuzama ndani. Tuzame ndani, tujaribu kuangalia runinga yetu hapa, tupate undani wa hii mada, afu turudi na kuendelea kuidadavua kwenye kipindi cha Watanzania.
Mimi naitwa Janet Maro, ni meneja wa mradi wa bustani ya Tushikamane ambao tunafundisha wakulima kilimo hai. Huu mradi uko chini ya shirika la Kilimo Endelevu Tanzania, kwa kifupi SAT, na tuko hapa Morogoro. Shughuli yetu kuu tumejikita katika kilimo hai, tunatoa elimu ya kilimo hai kwa wakulima na kwa watu ambao wanapenda kilimo hai.
Kilimo hai ni kilimo kisichotumia makemikali, ni kilimo kinachojali afya ya mlaji kutokana na mazingira ya sasa hivi jinsi tunavyokwenda, sababu hizi mbolea za madukani zinasababisha magonjwa kama kansa. Kwa sisi tumeamua kufanya hivi kwa ajili ya afya ya mlaji.
Zile mbolea za chumvi chumvi unavyozitumia kwa muda mrefu katika udongo Zinakausha udongo. Vile viumbe hai ambavyo vya asili vinavyoishi kwenye udongo ambavyo vinaufanya udongo uwe hai vinakuwa vinakimbia. Kwa ile mandhari kwenye udongo na ile hali ya uchachu ile inakuwa imebadilika. Wale viumbe hai wanakuwa hawawezi kuishi tena pale, inabidi wakimbie. Na wanapokuwa wamekimbia, unapokuja kuweka mbolea chumvi chumvi, haiwezi kufanya kazi kama ambavyo ilikuwa inafanya mwanzo wakati pH ilivyokuwa vizuri na viumbe hai walivyokuwa kwenye udongo. Maana hivi vitu vinasaidiana. Madhara mengine ni pamoja na pale mvua, unapokuta mvua zinapokuwa zinanyesha, mfano kwa wakulima ambao wanaishi milimani na wakiwa wamepulizia sumu hizi za wadudu, sumu kali hizi za wadudu kutoka kwenye maduka ya pembejeo. Kule mvua zinaponyesha basi zinasomba na mabaki ya zile sumu, zinateremsha chini. Watu katika mji wa Morogoro wanatumia maji ambayo yanatoka kwenye milima ya Uluguru. Sasa yale maji yanavyoteremka chini yanakuwa yana mabaki ya sumu. Kwa kumbe kilimo hai, wakulima wakifanya kilimo hai wanakuwa hawatumii sumu. Kwa hiyo yale maji yanakuwa hayana mabaki ya sumu. Kwa hiyo inakuwa ni salama zaidi kwa watumiaji wa maji hata wa hapa mjini. Mimi ningetoa wito kwa wadau, kwa serikali na wadau wote ambao wanahusika na kilimo kuweza angalau kukiweka kilimo hai kiwe kama mfumo wa kilimo ambao una tija kwa jamii. Ingehamasisha hata kwenye sera ya kilimo kukawepo na kilimo hai kama mfumo wa kilimo ambao una tija na ambao ni mzuri kwa mazingira, kwa afya za binadamu na pia unaleta tija kwa wakulima ambao wanakuwa wanafanya kilimo hai.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Sasa tumetoka kuzama ndani na naamini ambao walikuwa wafahamu Bibi Kiroboto wamefahamu sasa kilimo hai.
Wamefahamu sasa.
Sasa tunaongea, je, tunahitaji kuhimiza kilimo cha aina hii, na labda inawezekana labda tusipate kipato kwa wingi, lakini tukatunza mazingira kwa muda mrefu, au tutumia madawa ya machumvi chumvi na kadhalika ili tupate bidhaa kubwa za haraka, lakini baada ya muda mrefu ardhi yetu hiyo imechoka. Tunaongea na Tanzania.
Kilimo hai ni kizuri, lakini kitu ambacho tunamisi sana sana ni uwezeshaji na elimu. Right, kama wakulima wangepewa elimu na wananchi pia tungepewa elimu madhara ya kutumia kemikali katika vitu. Ukija sasa hivi ukiangalia ratio ya magonjwa ya milipuko isiyokuwa na yani inaokuja ni mingi, kansa ya ngozi, ya damu. Wakati zamani vitu kama hivyo vilikuwa hakuna.
Kwanza la kwanza kwa sisi wa Tanzania, sisi tunapenda sana vitu vya mteremko.
Biashara.
Mimi napenda vitu rahisi.
Karibu na bonde.
Mimi naamini kwa mfano ukiwa mimi na meza yangu nauza kuku wa kienyeji, mwenzangu anauza kuku wa kizungu, watu wote wakimbia kwa kizungu sababu
Eh bwana, samahani, unauza kweli au unatolea mfano?
example. So, kwa
Bibi anapenda kuku.
Ndio maana nauliza.
Nataka kumtembelea.
sababu atakunifuata, kwa sababu watu wanapenda vitu vikubwa kwa bei rahisi, sehemu kubwa, asilimia kubwa wanapenda vitu kuna paja kubwa kama na chemical, ambapo mtu mwenye akili, mwenye elimu kama hizi, mtu anajua madhara na kashaona madhara ya zile chemical,
Paja la kuku hilo.
Anafyonza mfupa.
atakimbilia kwangu, atanunua paja dogo kwa shilingi 5,000, kule kule paja kubwa kwa shilingi 2,000, madhara yake baadaye.
Lakini tabu ni kwamba uzungu umetuingia watu, ile mtu kuingia supermarket kuchukua kitu ambacho kipo kwenye package ana feel more proud. Kwa hiyo hilo nafikiri ndio tatizo hilo.
Ulijuaje? Napenda afu kusukuma kile kitololi hivi kwa supermarket.
Niwekee hiyo. Weka na hiyo.
Alafu naenda nachagua tu, nikiona mwenzangu kachagua na mimi nachagua tu, sijui ile nini wala kifika mbele nauliza.
Kumbe. Mama nataka ile. Weka.
Watu wanaoingia supermarket ni wale wenye hela zao, na ni mtu ambaye anaweza akatumia bidhaa zote za kilimo hai. Lakini tatizo kubwa niliyosema toka mwanzo ni uchumi. Ukiangalia bro hapo, ukichange shilingi 10,000 umeshaharibu kila kitu. Na mtu ana familia, umeona eh? Akiangalia hivi watoto wangu leo wale mayai, akienda mayai ya kienyeji si chini ya 600 mpaka 500 moja.
Moja. Du.
Sasa akiangalia nina familia na watoto wanne, nikinunua mayai mawili tayari hapo shilingi 1200, lakini yale ya kienyeji ya kizungu ana mayai matatu manne, tayari ameweza kuimudu familia yake kwa siku hiyo. Kwa hiyo ninachokisema, tatizo kubwa ni kupanda kwa uchumi. Yaani ili serikali inatakiwa iliangalie kwa undani zaidi, na wakitaka kufanikiwa juu ya hili, ili kilimo hai kiwepo, inabidi viongozi wenyewe wa serikali ambao waliruhusu ma chemicals hizi mbolea za chemicals kuingia, wanatakiwa wazipige stop. Na wazipige stop kivipi? Wamwezeshe huyu Mtanzania ambaye alikuwa anatumia hiyo ili aweze kumudu maisha sasa.
Anayetumia kilimo hai. Great.
Hali ya maisha sasa hivi ni ngumu, na kumwambia Mtanzania eti fuata kilimo hai kinachoenda mwezi mmoja, hata kama ni mimi sikubali.
Tunajali pia kwamba kilimo hichi cha saa ingine cha kemikali na nini kinaleta madhara, na inawezekana hata baada ya miaka 10 hilo shamba ambalo unalo likawa useless.
Madhara yake ni kwamba ukija kulima tena kwenye lile shamba ambalo umeshaweka makemiko, linaweza likakataa kabisa na ukakosa kila kitu.
Imeshawahi kutokea hiyo?
Yeah, inatokea.
Mara chungu mzima.
Eh?
Inatokea.
Labda uliache kama miaka 4 5, ile sumu iliyoko kwenye ardhi, mvua inyeshe iondoke.
Lipoe. Tuwe.
Eh?
Na hapo tena hasara bado miaka 4.
Hapana chochote utakachopanda pale kwenye ule mmea kinakufa.
Inakufa.
Tufanye nini?
Mfano ni mikoa ya Kilimanjaro, walikuwa wanatumia dawa za kupulizia kahawa na kuweka mbolea kwenye kahawa. Hali ya uchumi ilivyobadilika na maisha yalivyozidi kuwa magumu, wengine wakashindwa kuwa afford kununua ile dawa na kununua zile mbolea. Yale mashamba mpaka sasa hivi yamekufa kata kata.
Hayalimwi kabisa?
Hawali sana sana, labda ubandike mgomba, na mgomba utafute mbolea ya ng'ombe nyingi sana, uchimbe shimo kama alafu mita 1 hivi, alafu uweke, alafu uweke, ndio inakubali.
Pana. Ndio inakubali.
Ile ardhi ukishaianza kuiweka mbolea ya chumvi chumvi na nini, inatakiwa iwe continuously.
Kwa hiyo
Hapana uache miaka 3 4 ndio unaweza kubandika kitu kingine kikakubali.
unaishauri nini sasa serikali?
Serikali ni wale wataalamu waliowekwa waangalie kwamba hizi mbolea wanazopewa zitatusaidia sisi na kizazi kijacho, au ndio tunaunguza ardhi yetu kwa faida ya sasa hivi, kizazi kijacho kitajijua chenyewe.
Watanzania wameongea na hii mada mwanzo, kama ulivyoona alisema labda hamuifahamu au ni kitu ama kilimo cha aina yake, lakini kilimo ambacho nadhani kizuri, na wengi wamesema kwa tujitahidi ku motivate wakulima wanaofanya kilimo cha aina hii ili kuweza kutoa vitu natural visiokuwa na kemikali.
Unajua kwa nini nimenyamaza kimya?
Naam.
Yaani kichwa changu kimegusa juzi kati hapa nilisikia wanatangaza kuna mbolea feki imeingia. Sasa sijui ndio hiyo inasababisha au, lakini anyway.
So, all right. Watanzania wanaongea, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza hapa.